Tunaongea hivi tunapendana, ni kama tu ni mpango ambao Mungu alikusudia uendelee kuwepo. Na mimi naheshimu sana hii moment yetu kwa sababu sio rahisi. Kuna kitu hapa. Kwa hiyo I do promise you, kwa sababu nahitaji nikuheshimishe zaidi. Nahitaji kuthibitisha kwa ulimwengu kwamba sasa hivi Matilda ni mke wangu halali. Sijakosea kuja kwako, I'm proud of that. Na nitakupenda daima.
Baby, asante.
You killing me, baby, you killing me.
Mpaka sasa Manyanya ana amani dhidi ya penzi lake na Mati, maana mke wake Vai anafahamu kila kitu na ameshakubali iwe hivyo. Kwa hiyo Manyanya lazima ajisikie furaha, na ndio maana kwa sasa anaweka mipango ya kufuatilia vibali ili Mati atambulike kama mke wake kisheria. Lakini upande wa Vai kaona isiwe tabu au isiwe mbaya, na yeye katafuta mwanaume mwingine. Je, unahisi itakuwaje? Nikwambie tu kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia tuandikie sehemu ya comment hapo chini. Je, una kipi cha kumshauri Vai kwa maamuzi aliyofanya dhidi ya Manyanya? Je, ni suluhisho la ndoa yake au angefanyaje njia sahihi dhidi ya kuweza kupambana na hili swala? Je, kwa wewe kama ni miongoni mwa watu ambao umetazama tangu mwanzoni, walau huenda ukawa una kitu ambacho unaweza kutujuza hapo kwenye comment. Lakini pia tukwambie kwamba kama unatamani pia episode mpya mapema kabisa, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata kila siku kile ambacho tunakuletea. Wakati huo tukiendelea kuweza kupitia baadhi ya maoni ambayo tunasubiria uweze kutuandikia hapo sehemu ya comment, lakini pia tuweze kuzungumzia vitu vichache hasa hususa penzi hili mpya la Cindy. Cindy anachokifanya kwa upande wake dhidi ya kijana huyu, je, anamuonea au anamfanyia makusudi au analipiza kisasi kwa yote aliyotendewa? Je, anastahili kumfanyia hivyo huyo kijana? Kwa sababu kiuhalisia ni kwamba anamuumiza sana. Ukijaribu kufikiria kwamba the last times ile waliokutana waliokubaliana, aliyomrushia shilingi 100,000 kwenye simu yake, kijana alionekana kuchanganyikiwa sana na kuwaza sana kinoma noma. Lakini this time pia anarusha shilingi 280,000 kwa ajili ya kuweza kumlipia kodi. Lakini kwa upande wangu nikwambie tu kwamba Cindy hadaiwi. Cindy hadaiwi kodi wala nini, ila anachokifanya ni kuweza kumuumiza tu kijana, walau hata kijana aweze kukata tamaa. Hem, tazama jinsi alivyoondoka, jinsi alivyopewa lile busu na kuweza kuondoka. Yani aliondoka akiwa katika hali ambayo kiuhalisia inaumiza sana. Unaweza fikiria kwamba huyu mtu kidogo ana mawazo na anafikiria kuhusiana na pesa ambayo ameitoa. Je, kwa nini asingemwambia au Cindy asingesema kwamba kwa sasa basi waende wakaishi sehemu moja? Je, kwa nini amlipie kodi tena miezi zaidi ya mitatu wakati inabidi walau huyu kijana atakapoenda kulipa kodi, basi Cindy atakapokuja kutolewa humo ndani, basi inawezekana ni moja kati ya kitu ambacho kitafanya aweze kuhamia upande ule. Lakini Cindy huenda na lake jambo kwa kitu anachomfanyia, ama hakika ni kitu ambacho kiuhalisia kinaumiza sana. Tunajua hali ya maisha ya sasa, maisha ni magumu. Ukiangalia kijana mwenyewe kwa jinsi anavyofikiria, bila shaka anaonyesha dhahiri kabisa kwamba anawakilisha wale vijana ambao wanapitia hali ngumu, wanatafuta hela kwa ngumu. Kwa sababu tuseme kwamba kijana sio kwamba ana pesa nyingi, na ndio maana hadi hivi sasa amepanga. Kwa hivyo kitu kama hicho kinamfanya in short aweze kufikiria na kuwaza sana kinoma noma. Lakini kinyume na hapo, kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza kuyatazama. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukitufuatilia mapema. Watu wengi wamekuwa wakitazama video zetu hapa katika channel hii ya Bongo Movie Network wamekuwa hawa subscribe. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao unatazama video hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu kisha nikuze tu hapo unapitia uchambuzi ili kusudi kuweza kuletea kile ambacho ni bora, hasa tukisikiliza maoni yako uweze kutujuza hapo chini sehemu ya comment kwamba kwa upande wako ni vitu gani ambavyo aidha unatamani viweze kuwa, au ni vitu gani ambavyo unatamani, au ni sehemu gani ambazo zinakupa furaha. Sasa pia kuna kitu kingine ambacho tuliweza kukitazama katika hii hatua iliyopita. Kitu hicho ni kitu ambacho kijaribu kukifikiria hasa katika upande wa Mdeme. Mdeme bana, anaweza nikasema kwamba amefikia katika hatua ile final kwamba Zimebakia sekunde chache tu aweze kufanikisha lengo lake ambalo alikuwa analihitaji, hasa kwa huyu Sibomana. Kwa sasa ameweza kupewa dawa aweze kutafuna, lakini je, unahisi nini kitakachotokea? Kumbuka wapo katika chumba cha mke wake, wapo katika chumba cha mke wake, wapo kwenye chumba cha mke wake ambacho hicho chumba ameweza kumleta huyu mfanyakazi. Je, hivi mke wake akija moja kwa moja lazima atafikia chumbani, walau hata angempeleka katika chumba cha huyo binti ambaye ni Sibomana, au angetafuta sehemu nyingine wakatoka, kwa sababu ukijaribu kufikiria in short, kama mke wake akija ni kipi kitachotokea, na akija akakuta kwamba wapo katika hatua ambayo ni hatua ya mwisho, hiyo hatua inaweza kusababisha aidha hata huyo mfanyakazi aweze kukosa kazi, aweze kufukuzwa kazi, na lazima aweze kufukuzwa kazi katika hatua inayofuata. Sasa ukijaribu kufikiria ni kwamba sasa huyu ambaye ni Mdeme anamsababishia kitu ambacho ni cha hatari zaidi, anamsababisha mfanyakazi huyu aweze kurudi Kigoma. Je, Mdeme anachokifanya ni sahihi? Walau angemtafuta, wangeenda sehemu nyingine. Basi na imani kubwa una hamu ya kuweza kuniambia kitu ambacho wewe kwa upande wako unaweza kunijuza hapo kwenye comment. Lakini kupitia yale mambo ambayo umeweza kutazama ni kwamba kulikuwa kuna sehemu au vipande vya furaha sana ambavyo vimeweza kutufurahisha, tumeweza kuenjoy kinoma noma, kwa sababu yeye anasema inabidi waweze kutoa makabati na nini, vitu vyote waweze kuvitoa nje. Lakini pia kuna sini ambazo una imani kuwa haujui kinachoendelea au unatamani kuweza kujua maisha yanayoendelea, hasa kwa upande wa Mudi. Je, Mudi anaendeleaje kwa sasa? Hali yake ni ipi? Hali yake kwa sasa ni ipi? Au sehemu zingine ambazo walau una hamu ya kuweza kujua kwa upande wa Kathe, sasa hivi je, maisha yake yapoje? Je, kipi ambacho kinaendelea? Tukumbuke kuwa hakukamatwa, ilikuwa ni uchunguzi, na uchunguzi huu anauongoza mwanasheria ambaye ni Manyanya. Anachukua jukumu la yeye mwenyewe kama mpenzi wake wa au baba Kijacho kwa kuweza kuhakikisha anapambana kuweza kufuatilia, je, yupi ambaye alihusika katika tukio la uwekwaji sumu dhidi ya kuweza kumdhuru huyu ambaye ni mtoto wake ambaye yupo tumboni. Anajaribu kufuatilia na ameanza pointi ya kwanza, imefeli, inaonekana kwamba kidogo taarifa bado hazipo sawa na ni ngumu sana kuweza kufuatilia hicho kitu, kwa sababu imeonekana kwamba kuna sehemu zingine ambazo aidha walipita na wakachukua juisi wakanywa, kwa hivyo inakuwa ni shida kidogo. Lakini pia ningetamani uweze kunijuza kwamba ujio wa huyu Mati ambaye tulikuwa tumemzoea, je, ana effect ipi kwa upande wa Mati yule aliyopita? Kwa sababu Mati aliyepita na yeye tulipata nafasi ya kuweza kutazama Mati mpya, na yeye alicheza walau katika vipande ambavyo kidogo watu walianza kumzoea kidogo kidogo. Sasa ameweza kurudishwa huyu. Je, kwa wewe unaonaje uigizaji wa huyu mpya alivyokuja? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, tutakuwa tukipitia maoni yako hapo chini. Lakini pia usisahau kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unatunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukitufuatilia na kuweza kupata zile updates mbalimbali na kujuza kile ambacho kinaendelea. Asante kuweza kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Usisahau kusubscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.